Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ni habari nzuri sana kwa wale mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa mziki mzuri kutoka East Africa, mashabiki wa Diamond Platnumz, yani CEO wa WCB, yani namzungumzia Simba Chibudi Chibudei. Na pia vile vile utakuwa tukimzungumzia mtu mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Konde Boy au Harmonize, ambapo ni kwamba katika mwaka huu 2019, ndani ya mwezi huu wa pili au wa tatu mwanzoni kutakuwepo na wimbo mpya, ambapo wimbo huo utakuwa unamhusisha Diamond Platnumz mwenyewe atakuwa ameshirikiana na Harmonize. Sasa kumbuka kwamba Diamond na Harmonize huwaga wakikutana huwaga wanafanyaga vitu vikubwa sana, yani nyimbo ambazo wanatoa huwaga ni bonge la hit sana sana, kama vile wameshawahi kukutana katika wimbo wa kwanza kabisa unakwenda kwa jina la Bado, na pia wimbo mwingine unakwenda kwa jina la Kwangwaru, ambapo Kwangwaru inasemekana ni wimbo ambao ulifunika zaidi kwa mwaka 2018, yani mwaka uliopita. Sasa inawezekana kwamba je, wakitoa wimbo huu ambao unakuja hivi karibuni, je, utakuwa ni wimbo ambao utaufunika Kwangwaru? Kwa sababu ukitazama ni kwamba wawili hawa wameshaanza kushuti video ya kolabo hiyo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo it means kwamba wimbo umesharekodiwa na sasa hivi wameshaanza kuingia location kwa ajili ya kushuti video. Basi moja kwa moja ufahamu kwamba Diamond Platnumz anakuja na wimbo na Harmonize wanakuja na wimbo mpya, ukiachana na ule wa Kwangwaru. Waga wanapendaga sana kutoaga wimbo mwanzoni mwanzoni mwa mwaka kama hivi hawa wawili, alafu waga una trend almost mwaka mzima. So je, mwaka huu pia je watafanya kama walivyofanya mwaka jana? Baada ya kutoa single yao ya Kwangwaru ikafanya vizuri karibuni mwaka mzima. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile usisahau kwamba kwa upande wa pili pia vile vile Alikiba anakuja na single mpya akiwa ameshirikishana na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo dondosha maoni yako, je, collab ipi itabamba zaidi kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, na huku kuna Alikiba na Ommy Dimpoz? Dondosha maoni, mimi nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona. This is East Drama. Make sure you subscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inafuata hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification, ili usipitwe na chochote ambacho tunaposti katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.